Kumeenda hivi leo, unaona kitu naweza waambia kwanza. Mimi saa hizi sijui kuna wale hawanijui mimi naitwa Asha, lakini mimi saa hizi sijui ndo mngepostiwa na Daudi mkiambiwa kwamba Asha amepatikana hali mahututi, hata si amepatikana kama amefariki nje ya gate na hajulikani kumeendaje. Jamani, Mwenyezi Mungu kasimama na mimi. Basi mimi nimetoka nje ya gate. Nilikuwa kwa nyumba tu tuko mimi na nyanya mzee na kijana wake. Sasa kijana wake hayuko, ni mimi tu na huyo mama. Gate ikagongwa kwa nguvu sana. Kwanza mara ya kwanza nilikuwa nimetoka nje, nikaenda kutupata kuweka takataka nje masaa ya saa 6 hapo. Nikaenda nikatupa takataka. Basi ile tu mtu usimama tu hivi nje, ile unageuza macho unapatana na kitu, lakini unasikia ni kama umejawa na baridi mwili mzima. Basi nikaona mtu kasimama mbali na abaya na ameangalia mahali niko sana. Sasa nikasikia uoga umeniingia kwa mwili, nikatupa takataka haraka mbio sana, nikairudi ndani ya nyumba na nikafunga gate. Tukakaa kitu kama dakika 30. Haya, juu huku madamu wangu anapika lunch saa 5, so kutoka saa 5 ukitaka kukula nini hakuna shida, utakula sasa, hii ni time kutoka hapo. So madamu wangu alikuwa amelala kwa kiti na mimi niko jikoni. Akaniita akaniambia, Aisha tayari. Iftar bab. Sasa nikaenda nikafungua gate, nikasikia nikamwambia, nikamuuliza sasa nani ndio anagonga? Akaniambia hebu ndo uangalie. Inaweza kuwa ni watoto sababu watoto wanafungua na wanajiletanga. Nikasema ni sawa. Mimi nikaenda kufungua gate. Kufungua gate ile unafungua gate alafu unasonga kando kwa umeshikilia mlango. Juu hizi ni milango zile za kujirudisha, hakuna mtu anaingia. Mimi nikafikiri ni kuna katoto fulani hapa kanaitwa Mariam, nikafikiria ni yako ndo kanataka nini, kanacheza juu kuna hiyo tabia kucheza hivyo. Kufungua gate, nikifungua gate anakataa kuingia, nataka nikashiki nimchukue nje. Mimi nikafikiria ni yeye. Kutoka nje, wallahi, che nimepatana nacho, yeye Arabi ndo anajua ki Mwenyezi Mungu ndo amenisaidia. Mwanaume. Mimi ni mwanaume lakini kavalia abaya na kafunga niqab. Amenipitisha hivi kisu. Wallahi na hata simjui. Amenipitisha hivi kisu, imekuja haijanigusa, imekuja kama imerarua nguo yenye nimevaa hivi. Kidogo tu imeniguza hivi kwa mwili, kidogo tu ile ka scratch kidogo. Nimeshtuka ile nikashindwa, nikasema, nikajiambia kwamba huyu si yule mwanaume alifanya nikasikia nimejawa na maji kwa mwili. Nikatoka mbio basi, si hata juu alikuwa amesimama kwa gate. Madamu wangu ako ndani hajui. Napiga nduru hakuna mtu anasikia. Kwa neighborhood hakuna mtu anasikia. Asa nimekimbilia gate fulani nimeona haijafungwa. Huko ndo nimekimbilia nikaingia. Kuingia huko ndani au nao wananifukuza kutoka nje. Nikakataa kutoka na nikakataa na nikakatalia huko ndani. Nikamwambia sitoki, kuna mtu ananifuata anataka kuniua na mimi simjui. Akaniuliza wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nafanya kazi kule kwa Mahmud na mimi ni mgeni huku, niko na wiki moja. Na ni mtu ananifuata na simjui, na hiyo mkono alikuwa amenishika nayo iko na nguvu, hiyo ni nguvu ya mwanaume. Wakaniuliza mwanaume kavalia baya aje? Nikamwambia tokeni muone. Wakatoka. Kutoka ndio mwanaume amechukua abaya juu, kuangalia amevalia trouser mwanaume. Wakaanza kupiga nduru, walikuwa wanawake watatu. Wameanza kupiga nduru, kupiga nduru, kupiga nduru. Sasa watu wakaanza kutoka nje, watu wanakuja wapi mahali niko. Wanauliza shida ni nini, shida ni nini? Yule mwanaume anataka kumuoa msichana, yule mwanaume, huyu msichana anafanya kazi wapi? Kwa Mahmud. Sasa ikakuwa hatuwezi wakimbiza sababu hatujui ama mwanaume apartment yenye ameingia ama ni gang iko huko wanangoja watu ama nini, sababu ni apartment ambayo hakuna mtu anaishi. Basi wanaume wote wametoka wa hii neighborhood. In fact the neighborhood around here is very good. Wametoka wote, kila mwanaume na silaha, kama tumeelekea huko sote. Na mwanaume ameshikwa saa hizi, ameshikwa nao nini Waarabu, amekalishwa chini, anaulizwa ni nini, haogopi, anasema haja yake kabla ya Ramadhan ni soul 3. Mimi sasa sijui anamaanisha nini, lakini mimi ndo alikuwa ame-aim kabisa. Ndo mwanamke mwingine amekuja akasema aje, jamani, kwani ni huyu ndo akamdunga msichana mwingine huko juu na kisu? Sasa maskari wamemkuja wamemshika. Hata mimi juu sijarudishwa huko kwa Mahmud, hata mimi walinichukua tukaenda sisi wote, nikaenda kufanya nini, kuandika sijui ndo statement ndo nini. Sasa sote tukafuatana mpaka police station. Madam wangu anajua kwenye niko, ajui. Anafikiria niko huko tu nje na watoto.
Hajui kwenye niko, hata ashughuliki. Na sasa hiyo mimi niko police station. Lakini tumeenda, mwanaume ameshikwa amewekwa ndani. Mimi sasa ni kurudishwa huku ndani, nimerudishwa na maaskari. Madamu wangu anauliza aje, kwani huyu msichana alikuwa amepotea kazi ama ni nini? Mbona nyinyi maaskari mko na yeye? Na wanaambia huyu msichana wako alikuwa auliwe hapa nje ya gate na wewe uko tu hapa ndani umelala. Wewe unasema msichana wako wa kazi yako wapi? Jamani, kitu nataka kuwashauri wenzangu, tafadhali. Kama unajua gate haina kamera, kuna ile kamera fulani iko kwa manyumba. Kama unajua haina gate, usiende kufungua ovyo ovyo. Jichunge sana. Jichunge sana, usiende kufungua gate ovyo ovyo. Ni kubaya.